Welcome, welcome, welcome to the first episode of the Conversation Unplugged podcast. Na kama kawaida mimi majina ni SK Gilbert na hapa we just serve you good vibes, stories zile za kukuweka chonjo kama mazee heart na kataa. Tuko hapa kukuserve. Kama wewe ni mtu wa whips, tutakupiga tu whips na true vibes mazee. Ama aje majamaa yangu?
Kabisa
Walai.
Unyo
kabisa kabisa.
Home of therapy.
unyo.
Ati kabisa home of therapy.
Therapy.
Hapa
Usitafute therapist ati oh sijui tunatafuta doctor sijui nini nini nini,
Ah.
haya nini ya
hapana.
Heart therapy, heart therapy.
nini?
Heart therapy. Na pia ile ingine ukisikia ni nini? Haya. Sawa sawa, tuko pamoja. Na kabla tuendelee, kabla tujaenda sana, nimesema naitwa SK Gilbert. Na huyu mwenzangu hapa, huyu dem kwanza ako single. Lakini ndo atuambie, hebu tuambie.
Mi siko single bwana.
Waambie jina.
Mi kwa majina ni bosi hapa. The only bossy bori in town.
Kabisa.
And in the podcast.
Na ule msee wa majuu, Augustine Sticks.
Hapa ni Rhymes 254. The guy with the rhymes, eh? Of course we rhyme, eh?
Rhymes. You got the rhymes.
Ah.
Ah, got the rhymes.
Marriage baby. Sema marriage baby kwanza.
Na before hata tuende majamaa pale YouTube una subscribe pale pia kuna vibes. Unajua pia music ina heal, eh? Therapy usiende tu kwa therapist. Music pia ni therapy.
Oh, very true, very true.
Kabisa.
Kabisa.
Mwambie ni mwanamshairi bwana.
Mshairi na musician pia.
Anataka kutoka kwa block in short. Nyie kwani hamuelewi?
Ah, lazima block tutoke.
Ah.
Anyway, speaking of that, kutoka kwa block, eh. Unajua juzi like in the last few weeks kumekuwa na stories za Airbnb ati mademu wanachinjana, unapata kichwa iko Juja, mwili iko Migori. Unacheki?
Watu wana bisectiwa mbaya.
Bwana.
Mazee watu wanakatakatwa. Sasa sijui nyinyi kama unajua mimi for the first time bado ndio nimeanza kusikia mambo na Airbnb. Hata sikuwa najua ni nini. Mimi nilikuwa nadhani air yani ni kitu iko kwa hewa.
Acha tusikie. Mimi hiyo term hata ndo nimekama cruise hiyo term Airbnb by the way. Mimi sikuwa nimejua such a thing like. Nimeipata tu kule XUP watu wanaongelea Airbnb kufuatilia.
Wewe ni mtu wa X.
Of which bado sijajua hata mimi.
Ngoja, wewe ni mtu wa X.
Ah, mimi ni mtu wa X.
Unapenda ma X.
XUP, sio X.
Ah ah.
Eh.
Si wa ex.
Wanasema Airbnb hiyo actually it stands for accommodation, bed and breakfast.
Mm. Ah, uongo
Accommodation?
Bed and breakfast.
bwana.
Accommodation, bed and breakfast.
Accommodation na air.
Bed,
Ngoja, air.
Sinaona air.
yeah, I think ni air ni huko kwa hewa.
Oh, ni accommodation.
Mm.
Accommodation in residence.
Ehe. Na hiyo B
Accommodation in residence, bed and
In residence, alafu hiyo sa breakfast. Yes.
breakfast eh?
breakfast.
Ah, kabisa kabisa bana, mnipe hata makofi kwangu.
Ah.
Sasa kumaanisha
Very nice.
Makofi gani?
So
hapo kwa bed hapo ndo mimi sijagate hapo kwa bed sasa unajiaccommodate kwa bed.
Na wewe.
Na kuanga nyuma ba.
Ndio baya kutoka ndio baya kutoka Rapogi huko kwenu.
Rapu.
Unajua mimi natoka, nakubali mimi natoka kijiji lakini nimekuja niwike mjini sasa mnichanue maze.
Unakuja town. Unaona Airbnb ni unaona kama uko na mama, kama uko na dem.
Au mama
Kama uko na dem.
Sema dem eh.
Kama uko na mama, alafu sasa uko na dem. Unacheki? Hiyo vitu ngapi mbili tofauti?
ni tofauti.
tofauti.
Uko na mama, uko na dem.
Yes.
Lakini sasa udem hawezi mleta kwa kejani, juu mama kwa makejani. So unaingia pale tao, lakini wewe buda sumwai, wewe
Ah,
Ah, huyu anajua.
unajua.
ngoja, ngoja.
Huyu anajua. Asiri unamfunza nini?
Yeah.
So wewe unasema unampeleka tao kwa hiyo Airbnb, si ndio?
Unanifichua.
Sasa na lodging,
Airbnb, yes. Sasa lodging, unaona lodging ni kitu unaweza kaa for the time unataka, but Airbnb ni for some few, few, few minutes. Ndio lodging unaweza kaa pale one month.
hata Airbnb bado.
Na mko na do basi unakaa Airbnb 2 months mazee.
But mimi ama tuseme Airbnb ni special.
Okay, so the reason why watu wanaenda kwa Airbnb ni hiyo seek for hiyo accommodation.
Yes, accommodation.
Mm.
Ni ile mambo tu watu haraka haraka, uko mahanja mdemu uko mahanja mnapelekana
Cheke cheke cheke
Ah,
haraka haraka.
cheke.
lakini pia sio tu maanja peke yake. Kuna the positive side of it, sababu pia unaweza kuwa labda umeenda mahali vacation, then instead ya kutafuta hiyo accommodation penye labda ulienda, unaenda nje kutafuta hiyo Airbnb, uwe accommodated for labda a night, hivyo sasa.
Ni kweli. Eh. Ah.
Yaani unaweza tafuta mahali upumzike.
Lakini sasa hiyo shida media hawezi tuambia ati kuna ati tunaweza enda ulale. We shida media hawezi tuambia.
Sasa unaona nowadays, sasa unaona tumefanya sasa Airbnb tumetarnish the name of hiyo Airbnb sababu ilikuanga na positive, ilikuwa yani na nini mzuri, ilikuwa na sifa mzuri hapo nyuma, lakini sasa unaona saizi sasa imekuwa na sifa mbaya sababu ya Hizi occurrence zenye zimekuwa.
Kwani Ngoja, BNB na lodging gani ni much cheaper?
Si lodging.
Lodging ni cheap.
Lodging ni cheaper. Huyu jamaa ameenda lodging hapa tao, acha kuambie, acha
Lodging ni kitu hivi hivi.
Wewe mwanzo
kuambie.
Lodging
ulijulia wapi?
Umeenda hebu ambie, umeenda lodging tao bana.
ni kitu hivi hivi. Comrade wameishi kama lodging. Sasa lodging ni kitu hivi hivi. Mi nafikiria tu BNB ni mali
Eh.
Ai, hapana.
special, eh? Mali special.
Okay, sawa. So I think tumeshajua meaning ya Airbnb na lodging.
Kabisa.
So kumekuwa na hii incidence ya umeona juzi kwa hizi mainstream media kumekuwa na hizo news za wasichana kufanya nini, kukatwa, kuuawa kwa hizo Airbnb.
Kukatwa.
Kwani what is it that it's so special, ama ni nini hiyo mbaya yenye inafanya watu wanapatikana wamepoteza maisha yao kwa Airbnbs?
We are chasing the moolah.
Mula.
Pepa,
Moolah.
Kwa BNB iko na mula
pepa,
Paper.
gani?
pepa.
BNB iko na mula gani?
BNB.
Sema kitu na chase huko ni mbaba. Acha mambo ya chasing the mula.
Sasa tena na mbaba, si unalipwa.
Kwani kwa Airbnb kuna mula? Kama kunayo pia hata mimi basi itabidi niende nione
Like
Yeah, kama kuna do mazee hata mimi
kama
unalipwa.
itabidi
Ah ah.
nitapata mula.
nimeingia huko ni.
Sasa niulize.
Ah, unajua kitu,
Si msee unaenda huko, udem alisema alilipwa, si ndio? So after all, kwani unaweza kosa kuenda na umelipwa?
Wacha tuseme ni wewe, wacha tutumie example yako sasa. Hebu jiongee sasa kama wewe.
Kama mimi sasa, mimi na prefer, mimi siwezi enda BNB, sijai kuwa
Unajua wewe ndio demo hapa hivi eh?
unajua naweza msaidie.
BNB. Hata sijui vile inakaa.
Unajua hapo kwa pesa hapo kwa do iko hivi.
Yeah. Wewe unanishu.
Unaona hapo kwa do?
Wewe kwangu tumekuona kwa.
Kwa do like kwa BNB si umesikia like hakuna mwanaume ameuawa huko, ni mademu wanakufa, unaona? So like hao mademu wanafuata do ya wazee, unaona?
Yes.
Na watu wenye wanawaua, si ati kila mtu mwenye anaendanga BNB anauanga mtu.
Eh.
Hao majamaa kuna tu wale wenye wako busy tu, unajua. Of which of late wenye mimi nimesikia so far, nasikia tu maybe wa Niger ndo wameshikwa shikwa. So huwezi jua hawa jamaa maybe wako tu busy, unaona?
Eh, by the way,
So like mademu anafuata tu ile do, yeye bora aone tu gari pale, limousine. Ai, limousine bana, kitu hajaiona kwa maisha yake.
Unacheki wenyewe, unaona sasa, wacha excitement.
So hata tushaanza kupoteza huyu.
Unaanza kufantasize hapa nini? Acha ujinga.
Anaweza kuwa mnaongea na amekuwa huko.
Eh.
Mimi sijaikuwa, the only room I sleep is my hostel.
Unajua mimi namwangalia ame maintain tu.
Una hostel.
Unakaa hostel, unakaa hostel.
Sasa, okay, hostel, sawa.
Ah, wale majamaa.
Hostel, sawa.
Huko ni much safe bwana.
Sasa tuseme wale majamaa wanaumia huku nje wanaweza jibonga, eh.
So tuseme what is so unique about dem kupelekwa kwa Airbnb?
Mtu ni kujiki.
See, I think msichana anaweza tu ambia huyo jamaa mpeleke kwake ama,
Then I think pia BNB zilikuwanga privacy iko, I think iko high, unaona.
but pia kwa nyumba kuna privacy.
But sasa uko na bibi, unaona.
Oh,
Unajua
Uko na bibi.
kama so you are going to cheat.
kitu inafanya
You are cheating.
Oh, you are cheating.
kuna unaona kitu inafanya kuna kuwa na BNB ni mimi niko na wife.
Okay. Yes.
Siwezi peleka huyu side chick kwangu. Itazua mvurugano, unacheki?
Italeta hiyo sasa.
Na naenda job, mseme for instance naenda job ama natokea job jioni. Sasa hello, unaingia pale kwa app, kuna namba zinakuanga pale. Unapiga na unamwambia tupatane mahali fulani fulani, tupatane Ruaka. Time fulani fulani nitakuwa hapo. Huyo jamaa anakuja na kupick, unaingia room, mnamalizana na unaachana. Yeye anakupatia dola zako venye anasema na mnaachana, unacheki?
Unachangamka.
Mimi sijaiona dola jameni.
Na nitakuonyesha.
Sijaiona dola.
Uko na states hapa.
Utaonyeshwa.
Okay.
Huyu ni wa majuu.
So, I think pia apart from hiyo wasichana kwenda kwa BNB, lazima inafaa pia wa strategize. Mse kama ana though sasa ni ngumu, lakini inafaa for their safety. Heri hata sasa mtu akupeleke kwake.
Sasa na kwa hiyo point unajua pia juu hao jamaa wamepatikana kwa hizi incidents, wengi unapata si wasee wa huku, unaona.
Uambie mtu akupeleke kwake, lakini si oh, nationality, okay.
Sa unapata hao jamaa wengine ni agenda wako nayo, hiyo ni agenda tu wameplan.
Foreigners.
So huyu jamaa haizi akachukua dem amlete hapa, juu hapo obvious kuna watu, unajua watu wataanza kumobserve. Juu ako na target yake.
Okay.
So hataki biashara yake ijulikane.
Unakumbuka ile scandal ya watu kukatwa miguu hizi vidole kubwa hizi. Sasa mimi nikiona Airbnb pale madem tu.
Zimbabwe.
Vidole tu.
Juu ukimalizia kule hapa evidence itakuwa huyu jamaa hadi wanajua movement zako, venye wewe huenda, venye wewe huingia.
Kata vidole na okay.
So unaona. Lakini sasa ukitoka tu hapa umeenda tao, umeenda shughuli huko, unajua mtu hawezi jua unafanya kazi gani.
Okay, and to curb this, watu wa Airbnb sasa basi, watu wa Airbnb kuna vile inafaa basi wa regulate ama inafaa wafanye jambo to curb hii mambo ya hizi vifo, maybe hapo kwa security pia.
Yeah, wallahi.
Ah, mimi nasikia toka kina bosi ya atulie tu na sisi ma broke niggas.
Hapana, hapana. Mimi siwezi tulia na
No,
Mtulie.
comrade.
unajua you know, unajua hiyo ni biashara pia, ule msee pia hiyo ni business yake, so huwezi sema ati ladies labda wakistop kwenda huko, sasa unaona hiyo biashara
Comrade, aje.
Pia wanaume wanaenda huko.
pia so
Mimi wewe ndio unataka kuniambia mama akikupigia wewe mazee tuparane utaenda.
Utaenda, unajua
Utaenda.
lakini mama hawezi huwa huyu jamaa.
Anaweza.
So,
Anaweza bwana.
By the way, wacha unacheki, unajua kwa nini?
mama hawezi huwa eh?
Mama anaweza, ni shida tu ni unajua mimi nikiuliwa na mama itaonekana that serious. Lakini wewe wacha mama, wewe huwa mama.
Huwa mama
Hapo saa ndio mbaya. Unajua saa law pia law ina base side ya
Ya mademu.
ina favor eh.
Ina favor.
the feminist.
Ukweli uongo.
Kwani makosa yangu nilizaliwa hivyo? Si makosa yangu.
So I think hapo inafaa hizi actually hizi Airbnb zi enhance sana mambo ya security.
Si makosa yangu.
Ndio pia kazi yao.
Security muhimu sana.
Unajua government pia sasa hii imeingia kichwa sasa, imeingiza kichwa sasa.
Imeingilia. Zakayo kwanza take tax.
So inafaa hao watu waanze kuangalia mambo ya security. Mtu akiingia hapo make sure maybe kama ni identification zake ana display, kama ni foreigner passport, hizo travel documents.
Naweka hapo.
Then kuwe na hizo secret cameras. So I think hiyo itasaidia.
Si umesema secret cameras.
Ama CCTVs.
Ah, hapo na hapana.
Mimi na hiyo secret cameras nayo achana nayo.
Hapo sasa itaharibu hapo naye sasa
Mbona?
Buda kwa pale unapiga.
hatutaenda
Ngoja, wacha kuenda.
Kweli.
Wako tu pale unapiga hiyo
basi.
Si ati hapana, si ati ukichapana strokes
3 seconds. Kuna tu jamaa na kuwatch.
One minute, one minute, one minute.
hawezi, no, hawezi waka
Siwezi enda, siwezi enda.
Pengine inafaa ufanye
Siwezi atuoneka at secret camera.
no, hawezi weka kwa, unaona hapo kwa reception.
Eh.
Iwekwe hapo kabisa yenye inaweza chukua ile clear view ya mtu akikuja, lakini sio eti waeke kwa bedrooms.
Eh. Unajua ukisema weke secret cameras hizi CCTV itakuwa tena busy ya mtu. Wewe imagine sasa wewe uko makeja, uko hapo kwa BNB. Uko una perform uko juu ya demu na jamaa ako tu mahali anakurekodi tu.
jamaa anakurekodi.
Jamaa tu anakurekodi tu, anarekodi tu. Ah, hii jamani, one minute man. Umekuja hapo umejichocha. Alafu na upload kwa ile site.
Jamaa anakuchomea, anakuchomea.
Eh.
Obvious haiwezi wekwa kwa bedrooms, itawekwa kwa reception.
Maybe hizo reception na hallways.
But
Ama
Lazima
this case
Hizo hallways.
entrance.
unajua kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu reception watu wajua nini happen hapo, tunaona umeingia tu fit. Unacheki. Lazima iko kwa nyumba ndio tuone nini nini ime happen.
juu hadi hawa watu wenye wanauawa, unaona kama
Lakini sasa before that, huyo dem mwenye alikatwa, alitolewa nje.
Yeah.
Unataka kuniambia kukuwa na any staff hapo karibu?
Silikuwa sasa si.
Speaking of love na mambo ya relationships.
Mapenzi.
Mapenzi, au sio?
Mapenzi 101.
Mapenzi 101.
Yeah.
Haya.
At least huku nje sasa ukitoka uanze kuuliza ama utembee huku nasikia watu wanasema, love is a scam, oh, love is a scam.
hapa kule.
Si uongo.
Huyu atakwambia love is a beautiful thing.
Sababu hajapigwa na heartbreak bado.
Sasa alilia juzi.
Kuna definitely kuna kitu mbaya yenye mtu alifanyiwa, ndio maana ana rate love kama scam, si ndio?
Eh.
Na kuna zile vitu poa pia yenye hatupendi kuongelea.
Ni kweli.
So mimi niko na general question. Kwa sisi hivi vile tuko hapa, ni kitu gani fiti yenye wewe ushaifanyiwa kwa relationship yenye unaweza sema yenyewe hata kama yes love ni scam, lakini nishaifanyiwa kitu fiti yenye naweza sema pia love iko poa?
Eh. Eh. Eh.
Mm.
Cheki jamaa ame maintain, wacha ujinga.
Ah, mnasemaje? Mnaongelea love eh?
Rhymes, ni wewe tunaongelesha bana.
Hii podcast tunasema hapa ni therapy.
Tuko kwako.
Nasema mnaongelea love eh?
Tunaanza na wewe mpaka ubiri. Eh.
Najua mkianza mambo ya love hivi bana, mimi naugua na kidonda, mnaanza kunichochea kidonda. Lakini sasa hiyo story, unajua love, mimi nime fall in love for a while eh?
For a while.
For a while. Siwezi danganya mara moja ama mara ngapi, lakini kwa mara kwa mara eh? Eh? Juu pia unajua you have to kiss many frogs ufikie maji ile unataka ukunywe.
Eh. Sawa munene, andika.
We, haya.
Sawa, sawa.
Acha niandike hiyo chini.
Ah.
Ah, saa unajua mi pale nikiwa kidato, pale high school eh?
Nimeangukia pale kienyeji fulani pale kijijini. Ai, mimi hadi nikasema huyu sasa ndio future wife.
Kienyeji, sawa.
Vitu tumeshinda tukiona kwa vipindi, kwa movie, wanaongelea tu future ya watu, future wife.
Kwa Stephen Kanumba twende.
Ndio hiyo sasa. Sasa mimi nimeangukia pale ka kienyeji pale. Jamaa alikuwa amejiweza. Kuna mali, asset iko fiti, sura ipo of course. Na vile mnaniona hivi mimi ni tycoon. Mimi pia nakuanga mtu choosy, so singechukua tu kitu hivi hivi.
Eh. Okay.
Sawa.
So mimi nimeangukia pale dem bana.
Sawa Bill Gates.
Tukapendana tu ile mambo ikashika kushika eh.
Mali safi.
Ikakuwa sasa sisi bana na rhymes za love kitu
Moja, kitu jamo.
moja kabisa pale. Sasa tumepelekana hivyo, lakini sasa the problem ilikuwa wana kijiji. Unajua bana kijiji saa zingine anakuanga na ufala sana. Wana kijiji hawataki bana sisi tupendane, unaona? Kila siku mzae anapewa tu reports, reports.
Kijana ya Bumula. Bumula village in Shamakhokho County.
Mzae anaambiwa tu kijana ameharibika, kijana sijui nini, unajua ni watoto wa shule. Bana huyu dem alikuwa like amefall ile design like hadi nikitoka shule, unaona sasa mimi nilikuwa boarding, yeye alikuwa day. Wakati mimi nimefunga chuo sasa niko home ama niko half term hivi, yeye bado anaenda chuo. Naweza muendea shule, nimeenda na bike. Unajua hizo ni some miles away. Nimeenda na bike.
Bike, motorbike ama baiskeli?
Ah,
Bike baka Black Mamba.
Bicycle.
kale tu ka Black Mamba hiyo basi, hiyo Black Mamba sasa.
Ulikuwa huyo nao ulikuwa unapenda.
Nimekanyaga Black Mamba mzee.
Ulikuwa unampenda.
Nateremka bana nikajasho tu.
Mm.
Sasa nafika gate na wai sasa hiyo ndio unajua nimepiga kamjei ile tu ya mtani mtani, ile ya triso, ile ya triso.
Waso laso, eh.
Pia so ulianza kuteseka kitambo.
So nilianza kitambo sasa ile.
Sasa so we ni nini kizuri chenye alikufanyia ama ni nini mbaya?
Sasa okay.
Hata atupee plot, atatupea plot.
Okay, so as in unajua sasa udem, mimi udem ni venye sasa najaribu kuonyesha uzuri yenye mimi nilimuonyesha ndio pia yeye sasa aka give in, unaona.
Sawa. Tuweke sawa, tuweke sawa.
Unaona sasa udem like mimi nilikuwa naweza enda hivyo na hiyo doo yangu, nimembaia tu chipo nini vitu nimebeba kwa kabag. Niende nimuwai, eh?
Sema wa harusi ya chipo.
Unamwendea shule?
Namwendea shule.
Eh, buda.
Sasa hiyo ni time shule imefungwa sasa, hiyo time ya jioni jioni sasa natoka shule.
Kuna
Eh.
Niende na zile mavitu nimebeba kwa bag mapochopocho hivi nimuwai, nimpandishe mat.
Eh. Eh.
Yana kuja na mat, mimi nafuata nyuma na kabike. Nanyeshewa mbaya sana.
Jesus is Lord.
Unaona? Yaani nimesacrifice. So udemu akaona ai yenyewe ujamaa naye like ajai nini. Umse ni mse amejituma, unaona? So demu akanipenda kabisa kabisa. Udemu ikafika point like ilikuwa sasa mi nishikwe juu tulimess kidogo hivi.
Mlimess nini? Sema tu ulifanya. Mlimess.
Yes.
You went through the family way.
Ndio the family way kidogo bana tukamess like akawa like maybe nishikwe, demu akakataa. Kama ni kushikwa tufungue tu wote.
Jesus.
Alikataa kabisa kabisa.
Hiyo alikuwa first love.
So hiyo ni kitu ponya alikufanyia.
Ah, mimi naye niliona hiyo naye ilinifurahisha. Sijaona demu mwingine akifanya kitu kama hiyo.
Very nice, very nice.
Wako huku nje.
Ai, hiyo naye bana alikuwa like
Lakini alikuwa na sacrifice buda.
Walai.
Utoke mjengo, ununue chipo, uende shule, umpe fare.
imagine nimepiga mjengo. Imagine na niko sasa niko chuo bana.
Ulianza kupeana fare mapema. Kwa maana unaumia mpaka saa hizi.
Iko sawa, iko sawa. Hiyo dem inafaa tumuaddress. Wewe dem wewe.
Hiyo dem mali yako kama unanisikiza manzee, naumia bado, naumia bado.
Uko sawa kabisa.
Maintain, huyu
Sawa.
Hey.
jamaa anaumia bana.
Naumia bado mzee.
Bosi ni nini?
Mi sina issue. Mi sina mambo ya mapenzi jamani.
Uko
Hujai date.
Sijai date.
na mambo ya?
Hujai date.
Sijawahi.
Hail Virgin Mary.
By the way,
Huyu hajai date.
nasikia kuna kitu fresh hapa, wale wanataka kujituma.
Ah. Mm-mm.
Waambie kama uko soko, unajua usiogope pia.
Siko soko.
Hata pia kama ako miongoni mwetu hapa pia unaweza.
Okay, so hakuna mtu mwingine mwenye ako na anything
Ah, nyinyi sasa.
Hawa hawajadate hawa.
negative.
Negative.
Hawa hawajadate.
Si bado ni watoto, si ndio?
Hawa wanadate.
Negative tu si kuacha. Ukiachwa sio si negative ama.
Sa bosi wewe ushaikuwa wait, ushaikuwa in a relationship?
Ah. Hapana, I'm still children. Ah.
Hapana.
Hapana.
Hiyo nayo ni uongo bana.
Hapana.
Ah, hiyo ni uongo.
Yenye tulikuwa ni ile ya primary, ile ya uongo, ile ya kudanganyana.
Hiyo ndio tunataka hiyo sasa hiyo.
Sasa hii
Hiyo haikuwa serious.
Hiyo sasa. Hiyo ndio love sasa hiyo.
Ah, hiyo si love.
so saizi bado.
Bado.
Wacha ufala.
Kashi so
Ukweli.
Acha ujinga.
Si nilikukatia juzi ukakataa.
Mimi naye siwezi kutaka, mbona mimi nikatia aje? Mimi huwezi nikatia. Mimi sikudai. Eh, mimi sikutaki. Wewe acha bana.
Nisema
wait na
Ah,
come to think of hiyo issue bosi amesema alikukatia ukakata, na ni kweli sahii at this era unaweza pata msichana ana approach chat.
Imagine.
Wako. Wako.
Lakini very few.
Shida ni hawatakangi kusema, alafu ile time yenye huyo mzee amepata mtu unaanza kusikia oh,
wako wako Unajua sasa hapa
Ilikuwa sijui ikaenda.
unajua ikifika point kama hii lazima pia wahenga tuwaeke ndani kidogo, unaona? Juu wale ni mababu wa wisdom. Unajua walisema kizuri cha jiuza, kibaya cha jitembeza. Mi demo akuja niambie, by the way, Rhymes 254, mi kuna venye tu wewe umenimaliza nini. Ai, mi nitafikiria mara mbili. Siwezi fall, mi siwezi fall.
Na kama ni crush Na kama ni crush anakuja kwa.
Ni trap.
Lakini
Sasa mi nafaa nimcrushie kwa.
Hapana, pia amekucrushia na amekuja amekushow hivi live live.
Lakini siwezi fall.
Si pia wako na feeling.
Mbona huwezi fall?
Juu sasa hafai kuniambia direct. Yeye anafaa nionyeshe.
Hiyo iko nani alisema?
Anafaa nionyeshe.
Nani alisema?
Who said that? Who said
Wahenga walisema.
Wahenga
Wahenga walikufa kitambo.
Unajua sasa hapa haifai akuja niambie. Anafaa nionyeshe. Like yeye anafaa ni stalk, unaona? Like anaweka tu picha pale status.
Ah, by the way, unajua umesema stock nikakumbuka.
Achana na vitu za wazungu.
Unaona Mulamwah? Mulamwah, si unajua Mulamwah? Mulamwah. Tunakumbuka alikuwa na ule demu wake wa kitambo.
Karo.
Karo, alikuwa na Karo. So
Unafuatilia buda.
Tulia.
Najua.
Anajua huyu jamaa si ni huko kwao.
Ndugu yake.
Huyu ni huko kwao.
Mimi na huko eh.
Sasa mwenye huyo demu date sasa hivi anaitwa Ruth.
Okay.
Wamekuwa na nini juzi? Inaitwa Baby shower.
Baby shower.
Alikuwa na baby shower. So kakuwa anapeana story venye walipatana. Huyu Ruth anasema wakati Mulamwah alikuwa na huyo Karo, walikuwa ati alikuwa na stock Mulamwah. Alikuwa hadi na picha zake na mwangalia.
Silent follower.
Silent follower anafuata tu chini chini tunaona mstalk. Anasema hii man, hii ziko tu itaachiliwa tu hivi.
Hadi Ati One big mistake.
Ana hit.
Na mimi na dive ndani.
Dive ndani.
Dive ndani.
Nayo.
Mistake tu kidogo.
Sasa hivyo ndio inafaa ikuwe. Demu hafai kukuambia ati oh, I love you. Akuje like yeye anakukatia. Anafaa kuonyesha.
Ana show signs.
Show signs. Anakuja tu like anafanya vitu za kuimpress. Ukiwa tuseme
Najua ni wote hapa si mmekuwa in a relationship. Wewe umesema hujakuwa, wewe sasa tunakusaidiaje? Anyway,
Iko sawa, iko sawa.
Iko sawa hivyo.
wewe unaweza ambia nini kijana kama Dana hapa mwenye Rhymes amepigwa tu na watu, utamwambia hebu mpe
Rhymes to mtu vibes.
Mimi nitamwambia tu bado love is scam, lakini
basi. Love is scam.
Unaniambia hata unanipenda. Nichoche hata nisikie.
Mwambie unampenda. Mwambie.
Mimi mwambie nakupenda. Oh, jikute.
Mwambie. Najua nyinyi mnakuwa mnapendana, mwambie.
Yes. Ah, ah, you know ni uongo shindwe.
Sasa hapa mmeanza jaba eh. Mimi mapenzi naye siwezi amini. Lakini mkae mkijua niko na mtu Qatar eh. Alienda kuchase the bag. Huyo naye nikimsahau, walai.
Sahau.
Ah, huyo siwezi.
Ah.
States hapa hajai sema mambo yake. Sijui ni kuficha waita anaficha ama.
Nacheza kisubmarine.
Sikia.
Submarine. Yaani underwater.
Ah.
Underwater.
Wewe unasema tu ni mafinesse chini ya maji.
Chini ya wapi?
Ni cable tu cable tu hapa
Hao ndo tunakukulia mama hawa watu hawa
Umesikia BNB tumtouch, kwani inamtouch na nini?
Ano, anyway, mimi nitawaambiaje mazee?
Anyway, BNB.
Love is a beautiful thing mazee. Hapo nje kupata mtu anakupenda, mpende.
Ah,
Kupata mtu akupendi, achana tu naye. Kuna watu wa kuwastia time. Kama huyu hapa anasema ako single, anaweza kuwastia time. Mimi hapa niko single lakini pia ukinipea muda naweza kudate, I
Tafuta mtu focused eh.
can be your only.
Uongo, alinikataa.
Sawa.
Pia mkisikia mko na kanja hivi kuna Coca-Cola hapa bana eh.
Hey, this is not paid advertisement mazee.
Ah, sisi si wale wa machrome gin eh, ama ma whisky mani, sisi tunafungua tu Coke na tunaangusha content.
Ni juu unaogopa ukipewa Chrome gin utaanza kulia, utafungua roho.
Utalia.
Ah,
Utafungua roho. Anyway, just wind up.
Sawa.
This is our first episode mazee. Na kama uja subscribe hapo, uja follow mazee, just hit that subscription button mazee. Hiyo plus one hapo juu ifinye. Kama ni like, tupe tu like.
Ndio tunaanza, ndio tunaanza.
Na ikikubamba mazee, share with friends eh. Support, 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 support. Nothing more. But in the meantime, the Conversation Unplugged bounces.